Mnanisikia wanafunzi? Jamani, nasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi nasema kulu sawe maulud yuladu ala fitrati islami, kila kinachozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu from the beginning, amezaliwa tu yeye ni Muislamu bila kujali ni wa dini gani, lakini wazazi wake kasema abawaihi. Tumeelewana? Abawaihi ni nani? Sasa wazazi hao ndio watakomfanya yeye awe majusa, awe nani, awe nani, awe Muislamu mwema, wazazi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika maandiko yake hajakosea anaposema kwamba mzazi utakuwa wewe ndo masul wa mtoto wako, sawa eh? Wewe ndio utakuwa nani? Ndio utakayeulizwa, sawa eh? Utaulizwa wewe, hajiulizwa Afande Hamadi kuhusu mtoto wako. Afande Hamadi ataulizwa kuhusu watoto wake, lakini serikali imeona kuna jambo lakini kuna kila haja ya kuwapeleka kuwasaidia hawa wazazi. Sisi tunachotaka ni mashirikiano. Wazazi tunataka nini? Tunataka mashirikiano, tushirikiane. Lakini mimi naona maajabu sana. Vitabu vinatuambia kwamba Uislamu Pemba ulifika mwanzo kuliko Madina hapa. Kwa nini leo tunakuwa na watoro hivi? Wale ule Uislamu mwanzo ulifika hapa kabla kule Madina hujafika hapo, Uislamu umefika mwanzo. Hapa kuna maadili ya asili. Tunakuwaje tumefikia hadi hii kwamba sisi wenyewe hatuwasimamia watoto wetu kusoma au tumesharidhika? Ukiambiwa wewe ni Muislamu ndio usharidhika?